Wema itakuwa katendwa sana na matajiri. Sana sana. Wema kukataa ndoa kwa Mo.
Eh bwana.
Wewe ujiulize mara nne nne.
Afu jambo uliongea mimi nikajua kama ulitania Juma.
Ha, si nimepostia hadi clip ambayo mama mwenyewe kazungumza kwenye kipindi chake Wema si nini si Cook by Wema. Kazungumza.
Eh bwana.
Wema ilikuwa serious kabisa, mpango miji, huku kuna Nasibu, huku kuna Mo, huku kuna yule wa Ikulu alikuwa anaitwa nani? CK, si CK kitu kama hiko.
Wote wema.
Ha. Bro, Nasibu anapeleka Morano, CK anaita BMW.
Eh bwana.
Kesho kutwa yake na Wema anapewa Range Rover new model. Ha. Mwamba anatumia pesa.
Wozo kazi.
Wema anakuolewa mke wa pili, Wema kachomoa. Tunakaa na Wema sitting room pale akachube Wema. Kile kibunda cha dola kile kipo kama hivi, kishingapi ile?
Eh.
Kile kibunda kile.
Eh.
Wema kutoa toa hivi. Sisi katulipia sana makodi kodi haya.
Ah.
Mi dola nimeanza kuiona kwa Wema Sepetu.
Ah.
Haki ya Mungu nakwambia. Kile shefu ya hela ile ya kubonyeza bonyeza chumbani kwa Wema. Wema anaambia hivi, Wema anadaiwa kodi. Wema anatoa dola 300. Sikuamini. Niliona kama sijui malaika Jibril kashuka.
Hii hapa nenda.
Hii hapa Juma nenda kalipe hii hapa. Hata umdanganye tu Wema anakupa. Yaani Wema ndo roho yake iko hivyo, hapendi mtu usononeke.
Ah.
Wema anaingia saluni pale Kinondoni pale American Chips.
Ah.
Kuna saluni moja ya Dada D.
Ah.
Diana, Dada D, American Nails ilikuwa inaitwa.
Ah.
Hiyo saluni ndio maarufu, mastaa wote walikuwa wanakutana pale wanawake, saluni ya kike. Bro, Wema akipiga simu. Kwanza Wema kwa unatembea na watu kama yani gang watu 12, 10, sio shida zake.
Gang gang fulani hivi.
Abebi chochote, akapiga simu Dada D, nakuja saluni, hata kama kuna wateja watu narudishiwa hela. Wema anaingia. Wema we. Wema kaishi kistaa, hakuna mpumbavu wote anaweza kuishi kistaa kama Wema.
Nchini.
Wema kaishi nchi, kaila nchi Wema.
Eh bwana.
Mwacheni apumzike sasa hivi.
Sawa sawa.
Mwacheni apumzike.
Haya.